Yangu naitwa Awadhi Ali Saidi, ni mwananchi tu hapa hapa Zanzibar. Kitaaluma ni mwanasheria, na katika taaluma yetu ya wanasheria niliwahi kuwa rais wa chama cha wanasheria Zanzibar. Mimi na Maalim tulivyokuwa ni katika mahusiano ya kawaida tu ya kama kiongozi, na kwa kweli yalijikita mwanzoni wa kumwelewa Maalim, yalijikita zaidi katika masuala ya kisheria. Nakumbuka katika miaka ambayo ilikuwa inaanzishwa mfumo wa vyama vingi katika mwaka wa 92, baada ya 90, kabla uchaguzi wa mwanzo, mimi ndio nilikuwa mwanzo nimesajiliwa kama mwanasheria nikiwa kama wakili wa Mahakama Kuu ya Zanzibar mwaka 93. Kwa hivyo pale palikuwa na shughuli nyingi ambazo wao walikuwa wanaingia katika ukinzani na kisheria, mara hivi mara hivi. Kwa hivyo pale hasa ndio kipindi ambacho nilipata fursa ya kuwa karibu na Maalim Seif. Dhamira ya Maalim Seif, unajua unatafsiri dhamira ya mtu kupitia kauli zake na kupitia vitendo vyake. Maalim alionekana wazi katika maisha yake kama kiongozi wa kisiasa, alikuwa ana dhamira au ana mission, kama ulivyosema, dhamira ya kupigania maslahi ya wananchi wa Zanzibar. Hii hasa ndio ilikuwa dhamira, lengo. Maalim alikuwa ni aina ya mwanasiasa ambaye alikuwa ni sehemu ya jamii. Kwa hivyo aliwasoma wananchi wenzake, akajua zile kero zao, mategemeo yao, matamanio yao, matakwa yao, ndoto zao walizonazo. Kwa hivyo yeye alikuwa ni sehemu, anaonekana alikuwa ni sehemu, baadaye akaibuka kama kuwa kiongozi. Sasa wakati alipokuwa kiongozi, dhamira yake alikuwa anasukuma mbele yale matumaini, yale mategemeo, yale matakwa ya wale ambao anawaongoza. Kwa hivyo kiujumla, yeye alikuwa ni kama sauti ya wananchi. Maalim alikuwa ni sauti ya wananchi. Na ukimtizama maisha yake ya kisiasa na maisha ya kisiasa ya kumbuka kwangu Maalim yalipoanza katika ile mikiki ya kisiasa ya mwanzo mwanzo, lakini Maalim pale ambapo sasa alijitambulisha kuwa sehemu ya jamii, kwa sababu Maalim alianza siasa zake akiwa siku hizo chama kimoja, akiwa ni mwanachama wa chama kilichopo siku hizo kulikuwa na chama kimoja tu, Chama cha Mapinduzi, na pia alikuwa ndani ya uongozi hapa wa serikali. Kwa hivyo mwanzo Maalim aliingia kwenye siasa akiwa ni kama sehemu ya taasisi, ama taasisi ya kichama au taasisi ya kiutawala, yani serikali. Lakini pale ambapo Maalim alijipambanua kuwa na kwamba sasa nawachana na siasa za kutegemea taasisi, sasa nakamatana na umma, ilikuwa ni pale mwaka 88 nadhani ule alipofanya tamko lake maarufu ambapo aliwaahidi Wazanzibari kwamba mimi sasa nitakuwa na wananchi wa Zanzibar kwa hali yoyote, nikiwa ndani ya chama, nikiwa nje ya chama, nikiwa ndani ya serikali, nikiwa nje ya serikali, lakini mimi nawaahidi nitakuwa na nyinyi. Sasa kama ulikuwa unamfuatilia Maalim kwa tamko lake lile pale, ni kama kwamba Maalim kuanzia pale maisha yake aliyatoa kuwa ni wakfu. Nadhani tumezoea kwamba mtu anaweza kuwa na mali yake, ana nyumba mbili, ana shamba mbili, akasema shamba moja hili natoa wakfu ili lije lisaidie mambo ya khairati, lisaidie kuendeleza misikiti, kitakachovunwa kisaidie msikiti fulani, kulipia usafi, kulipia umeme, nini. Tumezoea wakfu huo. Lakini baada ya tamko lile, Maalim maisha yake aliyatoa wakfu kwa wananchi wa Zanzibar. Kwa hivyo kuanzia pale Maalim ukimchunguza maisha yake yote hakuyaishi kwa manufaa yake tena. Alikuwa Maalim ni alijitoa akawa kama mtumwa wa watu, akawa anawatumikia watu. Sasa naweza nikasema kwamba katika mtu ambaye maisha yake aliyatoa wakfu kwa maslahi na kwa manufaa ya wananchi wake, basi Maalim alijipambanua katika hilo kwamba maisha yake yote aliyakabidhi wananchi wa Zanzibar, na ikawa Ameyafanya maisha yake ni wakfu, ili maisha yake yote atakayoishi, manufaa, maslahi na tija ya maisha yake ije kwa wananchi wake. Na ukichunguza utagundua ndio kwa nini wananchi wa nchi hii wamemuenzi sana Maalim. Na kuondokewa na Maalim imekuwa pigo kwa wananchi wote, kwa sababu yeye tokea mwanzo alionekana ni mtu aliyowapenda wananchi, aliyowapenda sio wafuasi wake tu, wafuasi na wananchi kwa ujumla. Mrejesho wake Maalim akaingia ndani ya nyoyo za wananchi. Upekee wa Maalim baada ya maisha yake kuyafanya wakfu, alichofanikiwa ni kwamba aliingia ndani ya nyoyo, kama unaweza kusema ile Waingereza wanasema katika hearts and minds, katika nyoyo na katika fikra za wananchi alifanikiwa katika hilo. Na alifanikiwa kwa sababu yeye mwenyewe ilikuwa ni kama kwamba wananchi wanamlipa, kwamba yeye mwenyewe aliwaingiza wananchi katika moyo wake na fikra zake saa 24, na wananchi nao wakamlipa kwa hilo. Maalim katika jambo ambalo alikuwa analiamini ni utawala wa sheria. Na unajua, tukubaliane, bila ya utawala wa sheria hakuna mafanikio yoyote katika nchi. Nchi haziendelei kwa sababu zina rasilimali. Nchi haziendelei kwa sababu zina utajiri. Nchi haziendelei kwa sababu zina wafanyakazi na watu wengi. Nchi zinaendelea kwa sababu ya rule of law, kwa sababu ya utawala wa sheria. Nchi inayokuwa na utawala wa sheria, basi ikiwa na rasilimali, ikiwa na wafanyakazi watu wazuri, inakuwa ni ziada. Na hata muwe na rasilimali, kama hakuna utawala wa sheria, hakuna maendeleo. Maalim alikuwa muumini mkubwa wa utawala wa sheria. Maalim kabla ya kufariki amefanya ziara mikoa yote ya Zanzibar. Si tunaijua hiyo? Mkoa mmoja baada ya mwingine. Na mote alikuwa anasisitiza umoja, mshikamano ya wananchi, kusiwepo na kubaguana, kusiwepo na chuki, kusiwepo na malumbano yaliyokuwa si ya kawaida. Na ndio ambalo mpaka wakati huu limeikamatisha nchi hii. Hata kama yeye ameondoka, lakini kumbukumbu anayoacha, legacy anayoacha Maalim ni kwamba Maalim ni kiongozi wa maridhiano. Anapenda watu waridhiane, walipokoseana watu wasameheane, na watu waishi kwa pamoja. Ukimuuliza mtu kwamba legacy ya haraka unamkumbukaje Maalim au utamuenzi nini Maalim, atakwambia Maalim alikuwa mtu wa maridhiano. Maalim alisimamia anayoyaamini bila kujali fulani, bila kujali chama. Aliyaamini mambo yenye kheri na yenye neema kwa Wazanzibari, hayo aliyasimamia kwa juhudi zake zote, na ndio maisha aliyoyaishi Maalim. Kwa hivyo, kwa ufupi, hasa katika hili suala la maridhiano, kwa sababu Maalim aliamini kama Wazanzibari hawajashikamana, hawajawa kitu kimoja, hawajafanya maridhiano, hakuna maendeleo baina yao. Watakuwa wao wenyewe wanalumbana, wanagombana, wanapigana, wanakwama. Maalim alijijengea kukubalika kwa wananchi, kwa sababu Maalim aliishi maisha ya uadilifu wa hali ya juu. Maalim hakuwa mtu wa tamaa. Alikuwa na tamaa ya kibinadamu. Kila binadamu ana tamaa, lakini hakuendekeza tamaa yake kuvuka mipaka mpaka kuingia katika mambo ya rushwa, mambo ya wizi, mambo ya kujikusanyia. Maalim aliishi maisha ya uadilifu wa hali ya juu. Kama wapo wanaomlaumu na wapo wanasema mtu kafika mpaka nafasi zote hizo, lakini humuoni kuwa ana utajiri wowote. Lakini yeye mwenyewe aliridhika kwamba nitakachokipata kidogo kilichokuwa haki yangu ndio hicho hicho. Yani kama kipindi ambacho zilikuwa ni siasa za kuandamwa kweli kweli, basi mimi huwa siku zote nasema kama Maalim angekuwa na 0.1% ya shutuma ya rushwa, nadhani ingefanywa 99%. Lakini mpaka leo kakaa nafasi zote ndani ya serikali, katoka akiwa msafi, hukuwahi kumsikia. Kama tunataka kumwenzi Maalim na kama tunataka kumkumbuka vyema Maalim, Basi ni kwamba tusimamie fikra zake, maono yake, malengo yake na yale mategemeo yake aliyokuwa nayo, anataka Zanzibar ya aina gani. Hapo itakuwa tumemtendea haki sana sana Maalim. Lakini kama tutayadharau haya, basi itakuwa nadhani ile legacy yake hatukuithamini, ile wakfu ya maisha yake ambayo alituachia sisi tutakuwa tumeidharau, na hapa itakuwa hatukumtendea haki.
Uongozi na wafanyakazi wote wa Zanzibar Cable Television unatoa mkono wa pole kwa Wazanzibari wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kufuatia kifo cha makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa pamoja tunamwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin. Kwa vipindi hivi na vinginevyo tembelea YouTube channel yetu ZCTV Media.